Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi lhayati dunya, makafiri mfano wa kile wanachokitoa wenyewe wakiita misaada ya kibinadamu, au wale Waislamu wanaotoa si katika mambo ya kheri, wanatoa katika yamle yamle, wanatoa katika kombe la mbuzi, wanatoa katika mambo yasiyokuwa ya dini. Anatoa mtu anawekeza kwa ajili ya 2025. Subhana anawaambia mathalu ma yunfikuna, mfano wa wale wanaotoa katika malengo hayo, fi hadhihi lhayati dunya, katika huu uhai wa ulimwengu, wanatoa kwa maslahi ya dunia. Kamathali rihin, kama mfano wa upepo, fiha sirrun, ndani ya huo upepo mukawa muna baridi kali, baridi kali. Alafu upepo huo wenye baridi kali, asabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Aswaba hartha qaumin, ukalivamia shamba la watu, au watu wenyewe dhalamu anfusahum, waliozidhulumu nafsi zao. Bila shaka upepo huo faahalakatuhu, huo upepo utaliangamiza shamba hilo. Na mtu yoyote anayetoa mali kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio kwa kutaka radhi za Allah, anachokitoa fananisha na shamba lililokuwa limenawiri, lakini shamba lenyewe la mtu mbaya likaendewa na upepo wa kimbunga, namna linavyovurugika hakibakii chochote, Hakibakii chochote. Kwa hivyo mtu anayetoa kwa mambo ya kidunia mbele za Mwenyezi Mungu hana chochote. Shafahamu? Si umetoa kwa yamle yamle, si umetoa kwa kombe la mbuzi, si ulitoa kwa sababu hapa sisi hatuna ofisi ya timu yetu. Yanga wakitaka kuja hapa wanasumbuka, Simba wakitaka kuja hapa wanasumbuka, mie ninatoa kiwanja. Sawa, eh? Akatoa kiwanja lijengwe tawi la Simba pale, wanachama wa Simba Unguja. Umefahamu bwana? Kiwanja hicho alichokitoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio lillahi taala. Aelewe ma indahu shay'un, hana chochote mbele za Allah, kala hasara tu. Umefahamu? Unajaza mafuta, najitolea. Leo timu yetu ya Kwarara United inakwenda kucheza Ndagaa, na wewe unatia mafuta ya 40,000, unawachukua wachezaji wa Kwarara United kwenda kushangilia wapi? Ndagaa. Huna unachopata tayari. Sahihi. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia mathalu ma yunfiquna, mfano wa kile wanachokitoa watu, fi hadhihi lhayati dunya, lakini wanakitoa kwa malengo ya dunia. Kamathali rihin, mfano wake namna kisivyoleta faida, kama ule upepo wa kimbunga. Fiha, ndani ya huo upepo, sirrun, kuna baridi kali kabisa. Asifatun fiha bardun shadidun, upepo huo aswabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Dhalamu anfusahum, watu wenyewe sio waumini, watu wenyewe madhalimu. Ahalakatuhu, Ule upepo ukaliangamiza shamba hilo. Basi mali za watu wanazozitoa sio fi sabilillahi, sawasawa na shamba lililovamiwa na upepo, hatimaye wanafilisika, hakuna kinachozaliwa kwao wao. Tunafahamiana vizuri eh? Mfano wa maelezo kama haya wakati umekwisha, lakini tuisome ile aya zilizomo katika Suratul Kahfi.